Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza Liz Truss amepata uungwaji mkono wa aliyekuwa mwakilishi wa Uingereza katika mazungumzo ya Brexit David Frost na mbunge Suella Braverman ili kuchukua nafasi ya waziri mkuu mpya wa nchi hiyo. Truss aliyepata kura 64 katika duru ya pili ya uchaguzi wa viongozi wa chama cha kiafidhina uliofanyika jana, ameahidi kuinua uchumi wa nchi hiyo ifikapo mwaka 2024. Waziri wa zamani wa fedha Rishi Sunak aliongoza kwa kura 101, akifuatiwa na naibu waziri wa biashara Penny Mordaunt aliyepata kura 83. Gazeti la The Times limeripoti kuwa waziri mkuu BORIS JOHNSON amewahimiza wagombea walioshindwa kutomuunga mkono Rishi. Johnson amefanya mazungumzo na wagombea walioshindwa na kuweka wazi kwamba Rishi Sunak hapaswi kuchaguliwa kwa waziri mkuu. Gazeti hilo limenukuu chanzo kilichosema kuwa Johnson anampigia kura Bi Truss kurithi nafasi yake.